Sasa kuna hatua mbalimbali ambazo taasisi zetu zinachukua katika kuboresha huduma kwa wateja, ikiwemo kuanzisha call center, customer service, ni connect na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tutafanyia kazi kutokea kwenye vijiji, miji, vitongoji, wilaya na mikoa katika kusukuma uboreshaji zaidi wa huduma zinazotolewa na taasisi zetu. Tutazungumza na wananchi, lakini tutazungumza na wateja vile vile kuhakikisha kwamba wanaridhika, na pale ambapo wana maoni na ushauri kuhusu kuboresha huduma, basi tutachukua na kuyafanyia kazi. Na kipaumbele cha mwisho ni swala la mafuta. Kama mnafahamu, wananchi wengi wa vijijini wanalipa mafuta bei ya juu zaidi, sio tu kutokana na umbali kutoka mafuta yanapoingizwa, kwa maana kutoka Dar es Salaam, lakini tu changamoto zilizopo vijijini zinapelekea wananchi wengi wa vijijini wananunua mafuta kwenye chupa. Nadhani mmeshaona chupa zimening'inizwa. Yale mafuta ni mara mbili au mara tatu ya bei ya kawaida, lakini pia ni mafuta ambayo sio safi kwa sababu yamechanganywa na kwenye vyombo ambavyo vilikuwa vinatumia maji, havijasafishwa vizuri. Kwa hiyo mitambo na vyombo mbalimbali vya wananchi wa vijijini ikiwemo pikipiki, bajaji, jenereta zao, pampu za maji, zote zinaathirika kwa haraka zaidi kutokana na matumizi ya mafuta machafu. Kwa sisi kama serikali tumeanzisha katika bajeti inayokuja mikakati na tumeweka fedha za kuhamasisha ujenzi wa vituo vidogo vidogo vya mafuta vijijini, ili wananchi wapate mafuta vijijini safi kama tunayopata sisi mijini yanayotoka kwenye pampu. Kwa na hiyo kazi pia nitaifanya nikiwa huko kuhakikisha kwamba huo mkakati unafanikiwa.